TV yenu Matenga Hoho. Leo nawaletea kisa kilichotokea maeneo ya Chamazi, maeneo barabara kwa Mapunda, bajaji iliyosababisha au iliyopata ajali kuweza kugonga njiwa kama mnavyoona, na kupata ajali na kuweza bajaji kuharibika. Ilikuwa inatokea Chamazi kuelekea kwa Mapunda, na ilikuwa na watu kama wawili au abiria pamoja na dereva. Kama mnavyoona hii tukio mpaka ndivyo ilivyo hivyo. Naamini ingekuwa katika barabara tungesema wawili, ingekuwa si ajali ya kawaida, kwa sababu ni ajali ya kusikitisha na ni ajali iliyokuwa ni mbaya sana, kwa sababu ilikuwa mawili, hata jamaa wangeweza kupoteza maisha. Kama unavyoona mchoro ilipotokea kuanzia maeneo haya mpaka kufika hapo kuweza kusimama na kuweza kuharibika zaidi kama unavyoiona. Labda tumuoji ndugu dereva. Dereva, habari yako?
Bwana salama tu, vipi hali bwana?
Safi, pole na kazi.
Da, shapoa ndugu yangu.
Hii tukio lilitokea tokeaje mpaka kufikia hatua hiyo ilipofikia?
Da, bwana mimi asubuhi nimeamka kama unavyoona harakati za Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nimetoka zangu hivi Chamazi, nimepakia abiria yangu kama wawili au watatu, utafahamu.
Ndio.
Ila nafika mitaa hapo kati hapo.
Ndio.
Bwana njiwa tako alipotokea mimi sifahamu ni wapi.
Ndio.
Ila nashangaa tu nyuma huko kwenye bodi yangu nasikia pa kuja kuangalia namkuta njiwa huko ndani nishamgonga kwenye chini ya uvungu mo.
Ndio. Ndio.
Kuja kwa pia kuangalia tairi yangu nakuta tairi nayo ishakatika, yani imeharibika ndo kama hivyo ndugu watazamaji ni.
Labda nikuulize swali mawili matatu. Unataka uniambie asubuhi kagua bajaji yako
Nimekagua kwa usalama zaidi kabisa.
haina matatizo yoyote, haijawahi kutokea tukio
Haina changamoto yoyote. Hamna hajawahi kutokea yani huko Chamazi Dovya kwa Mapunda mimi nimeona hii ni ajabu kwangu kwa siku mara ya kwanza kabisa.
kutokea kwako? Aha. Wewe unafikiria nini? Haya ni mambo ya Kiswahili au ni mambo tu ya kudura ya Mungu?
Da, haya naweza nikasema ni mambo ya Kiswahili ila japokuwa mara yangu ya kwanza kunitokea mimi naweza nikasema kwa sababu haya mambo ya Kiswahili, kwa sababu haya mambo ya barabarani na yapo yashatokea sana.
Ndio. Ya Kiswahili.
Mtu unasafiri mikoani unakutana naye mtu binadamu njiani unataka kumgonga akayayuka. Kwa hiyo ina maana hivi vitu ni vipo, yani kiufupi.
Ndio. Kwa hiyo unaamini uchawi upo?
Uchawi upo tena, upo sana tu, sana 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 tu.
Bila matatizo yoyote.
Bila shaka kabisa.
Nashukuru. Kwa hiyo tukikuhitaji tena tutajaribu kukufuatilia. Sawa sawa.
Mimi hapa nilipo namsubiria fundi afike hapa nije kuirekebisha bajaji yangu niendelee na maisha yangu kwa siku ya leo.
Na wewe unapaki wapi?
Mimi napaki Chamazi pale stendi.
Chamazi Magengeni.
Na ruti yangu ndo napiga kwa Mapunda huko.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo.